Golikipa wake, labda Atupele anamjua Bocco, akimwambia kabisa rukia upande wa kulia kwako, inaenda huko hiyo.
Kwamba inapigwa kuelekea upande fulani. Inaenda huko hiyo.
Sasa sijui Bocco akubadilisha mawazo au ilikuwaje, lakini kuna watu wanasema kwamba angemwachia Erasto. Sijui, mara nyingi penalti ikikoswa ndio zinakuja hizo scapegoats, vinakuja hivyo visingizio, na Erasto amekuwa akipewa hata national team sasa hivi Samatta anaziogopa penalti, lakini shujaa ni yule ambaye anakuwa ni nahodha na ana step up.
Ndio.
Penalti imetokea, amechukua mpira, ameweka, anataka kwenda kupiga. Kwa hiyo Bocco aliamini kabisa kwa dakika zile, na kwa sababu ni mfungaji wa mara kwa mara angeweza convert. Mtu anapokosa penalti ndio ongezi inakuwa nyingi, angemwachia fulani Israeli, sijui ni mpigaji mzuri, sijui nani ni mpigaji mzuri.
Hivi kuna kitu kimoja nakiwaza kwa hicho ambacho umesema kwamba kuna mchezaji wa Biashara alimpa signal nyanda wao kwamba inapigwa kuelekea sehemu fulani. Huwa kuna communication inapokuja swala la kupiga penalty, ni lazima wachezaji wa communicate hata wanne watano kuangalia mpigaji wetu, hata kumshauri ama anaachiwa yeye tu kwa mpigaji, na golikipa anaachiwa yeye tu aangalie anaruka upande gani.
Anaachiwa yeye na mawazo yake, anaachiwa penalti haina ushauri. Penalti mara nyingi haina ushauri.
Unajua hata hapa tuna discuss ni kwa sababu Atupele kaonekana akiongea na kipa wake, lakini hatujui kama ndiko alikomshauri aruke. Inawezekana alimshauri aruke upande mwingine na kipa kaamua kufanya maamuzi yake na ka save the penalty. Kikubwa ni kwamba penalty imekuwa saved. Na James Atuba jana ndo anakuwa mchezaji bora wa mechi kwangu mimi, man of the match. Katika nyakati zile kafanya save ile, lakini katika nyakati zote za dakika 90 za mchezo amekuwa anahakikisha kila kitu kiko sawa kwa upande wa Biashara United. Crosses zote kacheza, zote, aliondoa threat ya kila namna. Mashaka yangu, unajua jana nilikuwa naangalia mpira, nilikuwa naangalia ile mechi alafu ni kama vile nilikuwa naangalia prime Chelsea ya Jose Mourinho yule wa kwanza against Stoke City Britannia Stadium. Yani hauoni kitu.
Ndio.
It's like, yani, ni kama kukamiana kwingi. Biashara wanaangalia rekodi yao katika mechi 6 zilizopita dhidi ya Simba, wamepata sare moja tu, nyingine zote wamepoteza. Kwa hiyo mechi ya jana nao ni kama vile wanasema mechi ya kwanza tukubali kupoteza nyumbani. Nadra sana. Wao ndo wamepata clear cut chance. Dennis Nkane kapata chance mbili ambazo zingeweza kuwa goli zote. Lakini kwa bahati mbaya sana hazikuwa. Na mashaka na Simba kama inawezekana ikawa ni style of play ambayo ameingia nayo msimu huu, kwa sababu unaweza ukasema jana ni uwanja, lakini angalia mechi ya Simba na Yanga walipiga long balls ngapi?
Mashaka.
Umeelewa? Inawezekana unajua mkandarasi wa aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza Simba last season na misimu hii mitatu ya mwisho alikuwa ni Chama. Yaani Chama ndo alikuwa kama mkandarasi wa kucheza ule aina ya mchezo ambao Simba alikuwa anacheza, kudominate kwenye eneo la midfield na passes nyingi, kila kitu alikuwa na control yeye, tempo ya game, tunakimbia, tunapoza, tunafanyaje, na yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu kinatiki kwenye final third.
Yes.
Anajua muda gani wa kumrelease Bocco, muda gani wa kumrelease Miquissone, muda gani wa kumrelease mtu mwingine, kila kitu kilikuwa kinapitia kwake. Sasa hivi ni kama vile Chama hayupo, ni kama sawa na kusema wakati ule Yanga alikuwa na Taban Skara Kamusoko. Kamusoko ndo aliweka ile system pale, akampa kampa tena, na Yanga ikaonekana inacheza mpira mwingi sana. Kuondoka kwa Kamusoko kila kitu kimerudi from the scratch. Sasa na wasiwasi na Simba huenda ikawa nao wanaweza kupitia kitu hicho.
Sasa unajua Jobu, ukiangalia Chama alikuwa ni fundi kwenye creativity. Yeye mwenyewe alikuwa anapokea mipira.
Ndio.
Lakini Simba huwa wana Shabalala na dribble, Shomari ana dribble, anaweza akatia ndani kwa Luanga, akaupokea tena, process ikaenda mpaka ikamfikia Chama kwenye eneo la mwisho. Kwa jana Simba they were so forced. Achilia mechi ya Yanga ile ni kweli. Lakini hata wakati Chama amefiwa na mkewe Simba wanacheza, walikuwa wana shift, wanatoka nyuma, wanakuja
Walikuwa na, yeah. Lakini walikuwa na Miquissone.
Kitu kingine
mpaka mbele, isipokuwa tulichokuwa tunaona ni lack of creativity kwenye final third ambayo Chama anayo sana.
Lakini walikuwa na Miquissone.
Lakini ile kusema Shabalala hadribble kwa sababu Chama hayupo, hapana.
no. Kwa mfano mchezo wa jana Shabalala hakuanza. Sawa,
Yeah.
Ndio.
hakuanza. Unajua kitu kingine kinachotia mashaka Edo ni kwamba hata wale best players wa Simba ambao walikuwa wana perform vizuri misimu miwili mitatu iliyopita mpaka sasa hivi they are not, yani hawako kwenye ile level yao, hawaperform katika kawaida yao.
Yes. Ndio. Okay.
Shomari Kapombe kacheza jana. Ndo Shomari yule ambaye kila mmoja anamfahamu. Sio mchezo huu tu, kuanzia mchezo uliopita, kuanzia mchezo na TV.
Okay.
Kwa hiyo it's like hata wale players ambao wamebaki inawezekana ni exhaustion, yani wamechoka pengine. Kwa misimu hii mitatu Unajua kwa misimu hii mitatu almost kikosi cha Simba kilikuwa kama vile hakibadiliki na best players wao walikuwa ni wale wale.
Wametumika sana msimu uliopita.
So you never know, kuna kuchoka pia kama binadamu.
Mnaita fatiki hiyo ya.
Fatigue inaweza kama take place. Unaweza ukaja kuikuta Simba ikaanza kucheza kama Simba, lakini ni baadaye kidogo.
Okay, kwa nini tusimpe pongezi kocha wa timu ya Biashara United kwa kuwadhibiti Simba na pengine kucheza tofauti na ambavyo walitarajia? Nahisi kama pengine tukijikita kuangalia Simba kwamba pengine kuna iko na iko na iko, tusipoangalia pia upande wa kocha wa opponent wao kwa jinsi alivyoingia, itakuwa kama vile tunawakosea au vipi?
Odhiambo kocha wa Biashara anastahili kupata pongezi kwa sababu jana ni kama aliwastadi vizuri Simba, alijua the way ambavyo watacheza kwa sababu uwanja wa Karume umekuwa ni uwanja ambao sio mzuri. Kwa hiyo alijua kwamba wataingia na formation ya 4-4-2 na watakuwa wanapiga mipira mirefu kwenda pembezoni mwa uwanja. So yeye aliwataka viungo wake kuweza kupiga penetration passes na zile through balls kwenda kwa Dennis na Atupele kuweza kuwasababishia matatizo defenders wa Simba. Alijua kwamba Simba kutakuwa kuna upungufu wa spidi kwenye defense kwa sababu Onyango alikuwa anakosekana. Kwa hiyo ukiangalia bwana mdogo Dennis ni moja kati ya vijana ambao kiukweli wanacheza ile gang house style, kwamba ni mtu ambaye ana kasi, anaweza kupita sehemu yoyote na kuweza kumzunguka bek Pascal Wawa na Kennedy ambao kwangu mimi hawana kasi ya kutosha kuweza kucompete na Dennis. Na jana unaona Chombo Lidondo ana dominate katikati ya uwanja, anapiga through balls kwenda kwa Dennis. Dennis alikosa chances kama tatu na Atupele. Kama wangekuwa wametulia wangeweza kupata magoli na maybe Biashara wangeweza kupata pointi tatu. Lakini unaona kwa upande ule wa experience inaweza kuwa cost. Kitu kingine ni kuwalazimisha Simba kucheza jinsi ambavyo wanataka wao Biashara. Odhiambo alijua kwamba huu uwanja ni mbovu, hauko sawa kuweza kupiga pasi chini. Kwa hiyo nitahitaji wakati fulani kuweza kucheza na slow tempo, na kuna wakati nitahitaji kuwakimbiza sana kupitia pembezoni mwa uwanja. Ndio kitu ambacho aliweza kumanage. Kama kawaida amezungumza mkongwe hapa na Jobu. Simba sikuweza kuona pre-season yao, lakini nilikuwa naamini wako vizuri sana. Lakini mara baada ya kuona katika michezo mitatu ni kama wachezaji wamechoka, na tunazungumzia issue ya fatigue kwa sababu siku zote tunasema hauwezi kushinda mchezo wa mpira wa miguu kama hauchezi kwa intensity. Unahitaji kucheza kwa intensity ili uweze kuwasababishia matatizo timu pinzani. Ukiangalia Simba jinsi ambavyo jana walikuwa wanacheza, walikuwa wanategemea kupiga diagonal pass kwenda pembezoni mwa uwanja kwa Rally Bwalya ambaye wanacheza upande wa kushoto, lakini pia Dilunga ambaye wanacheza upande wa kulia. Wale watu walitakiwa pia kupiga cross kwenda kwa Meddie Kagere na John Raphael Bocco kutokana na vimo vyao. Lakini unaweza kuangalia kila cross ambayo ilikuwa inapigwa kwenye box, goalkeeper Setbu alikuwa super sana. Lakini pia beki wao Kipao alikuwa yuko poa sana kabla ya concede penalty. Katika upigaji wa cross, Rally Bwalya nadhani kiwango chake kimeshuka kwa asilimia kubwa. Kama unacheza upande wa kushoto, kocha anahitaji upige cross kwenda kwenye box. Make sure zile cross ambazo unazipiga kwenye box kuna washambuliaji wawili, zinatakiwa kudondoka kwenye pembe ya 6 yard box, sio ili wale washambuliaji waweze kucheza zile cross. Lakini unaangalia kila cross ambayo ilikuwa inapigwa ilikuwa inadondoka ndani kwenye 6 yard box, na kama haidondoki kwenye 6 yard box basi ilikuwa inadondoka nje ya 6 yard box, na defenders wa Biashara walikuwa wanaokoa. Unamuona Mwalimu Gomez ana react, anamtoa nje. Na mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe alizungumza majukumu ambayo nimempa Rally Bwalya hayajatimiza uwanjani. So ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kubalance tempo ya Simba jinsi gani wanacheza, lakini sasa hivi kiwango kimeshuka. So mwalimu anatakiwa kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo anarudisha utengenezwaji wa nafasi katikati ya kiwanja na Simba aweze kupata magoli.
Naam, tuwashukuru washirika wetu katika